Fresh nikaikunja pale ile shimo, nikalizidisha urefu, nikaiweka chini, nikafunika vizuri, kaona vizuri. Katoka sasa, nikasema ngoja nde zangu NY9 kwa ule ndugu yangu ule Spangala. Kutoka pale nje nikamwambia tu mama, mama, mimi ndiamba NY9 kule. Anaambia ubuye ngoko ngoko mama. Igugu letu ngoko pagadi. XN bamshuti bandana ngapo NY14. Anaambia pagadi, yani leo asubuhi wamewapiga risasi watoto NY9. Yule mama watoto kama mimi mkubwa, lakini ananichukulia mtoto.
Mtoto.
Sasa kumbe ile nyumba pale NY9 ilikuwa inauzwa, wanauza madawa, madonge ya mandrax.
Mm.
Walikuwa wanauza pale. Mambo ya pagadi wameingia asubuhi, wamewadondosha watatu.
Mm.
Mama kapata zile habari. Singada mimi ndiamba NY9. Anaambia ubuye ngoko ngoko na akasema urudi sasa hivi. Nikatoka ndele zangu NY9 kwenda kumfuata yule mchizi wangu. Bwana vipi? Bwana nigie kazi. Nikamtia 700. Fanyia mzigo wangu. Mimi nikipewa tu mzigo wangu naruka kama kishada. Maana sitaki habari sijui nije kuisiwa na polisi ya kukamate nini.
Mm.
Mimi nikipewa kizigo changu mbio, naambia mpaka nyumbani. Kaingia ndani kule kule kufanya mambo yangu. Pale pale kwanza nilivuta misokoto karibia minne, nimekaa pale pale ndani.
Mm.
Sema mama, na yule mama katoka kule ndani kadema dema kaja mpaka kule ndani kwangu. Anaingia ndani mule, mimi sasa nikawa nimejisahau na mwangalia, alafu tayari natinga lensi natinga, mara namsikia mtu mlangoni, wewe na uko lani?
Matenga.
Wewe mama. Naambia zozi the day ndia kukelela wena uye chaya drugs wena, lakini au mameli man uye chaya ile drugs ni kukelela man. Anaambia mimi nakwambia wewe unavuta mada lakini usikii. Wewe bona leo nikubambile ngapa man.
Mm.
Lo ibekayo hapo kwenye loi tiles ikanjani. Anaambia yeye loweka kwenye hiyo tiles nini hapo? Sasa Mungu nimekuacha pale juu.
Mm.
Alafu kauona sasa, anaambia mimi kila siku nakwambia unavuta madawa lakini utaki.
Utaki unakataa.
Alafu NY9 kila siku wewe ukija hapa unataka kwenda NY9. Huko si ndio unakokwenda kununua. Pale chini sasa mimi natinga nimetulia namsikiza mama. Ndio nakumbia ndio kukelela wewe na muda nao au kuni kumemela. Ambia mimi nakuambia wewe lakini hutaki
Mm. Unisikiliza.
kunisikiliza, unisikilizi wewe. Mimi nakwambia kila siku lakini unisikilize. Nikaa pale chini. Sefu. Naambia mama, olo mama, olo mama, olo mama. Ambia ndio kumemela mda nangu. Mimi ndio kumamela. Wena aufuni kunimamela mina. Mina nakumamela wena mda nangu, lakini wena aufuni kunimamela mina mama. Ambia mimi nakusikiliza we mtoto wangu, lakini wewe hutaki kunisikiliza mimi.
Sasa unisikiliza.
Na leo uchomi wako unguleko andi mfuni akabuwe ng'apa ikaya yangu. Anaambia na yule rafiki yako Ngulego sitaki aje hapa. Sitaki kabisa aje hapa Ngulego. Nikamuuliza indoni mama Ungulego iwenzayo ngapa? Anaambia Ungulego urudi. Ungulego every day they fighting on the street with the gun. Wewe na umtanda kakulu lo Ngulego. Anaambia kila siku Ngulego humu mitaani wanapigana tuna bastola. Alafu wewe ndo unampenda sana.
Sasa mimi nakuonyesha hata kama ni mtoto wangu sitaki aje hapa nyumbani kwangu. Naona mama ukakasirika. Siku zote hajawahi kuniambia neno kama hilo Maalim Seif.
Mm.
Nikaona da mama akakasirika. Alafu kilichomkasirisha hii point alionikutana ndo ananiambiaje, ndio maana Ngulego anapenda sana kuja hapa.
Nakutana nayo.
Wewe ukija hapa nyumbani tunaye anaku ina maana wewe na Ngulego ndo mnavuta madawa humu ndani.
Anakuja. Mm.
Mimi nimenyamaza kimya, simjibu mama. Mama mtu mzima, nikimjibu atapanda mapresha tu, na sitaki kumjibu. Da. Nikasema haya mambo haya sana kunipeleka haya.
Sio.
Huku siko, hii sio mchongo, hii itakuwaje?
Kwa mama siku zote hajakuwa anakuta alikuwa anakuhisi tu.
Hajaniona hata siku moja, ananihisi tu, lakini alikuwa hajaniona hata siku moja.
Sasa sikio ndo kakufumania.
Ikanifuma ndani. Da. Kasema haya mambo haya yananitoa mavumba sasa. Haya yananiletea mambo sio haya. Nikaona da. Asiye kenda zake ndani, nikamfuata tena ndani kule sitting room. Mama. Olo mama. Mama, olo, olo mdana wako ndiakukelela umama, olo mama. Mama samani. Kanyamaza kimya yule mama akikosa pale. Mara nasikia koko koko.
Ngulego.
Sijui hapo nani. Mama yule kaamka, ubani wewe. Anambia mimi na ubunju. Wewe na ubunju wewe. Angena Bunju afungua mlango aingia nyuma Ngulego aje naye.
Eh?
Aje na Ngulego, yani wamekuja pamoja.
Pamoja.
Kaingia na Ngulego na Bunju. Fungua mama kaniangalia. Bunju atakaende avuke sasa pale jikoni aende kule geti ule. Mama anamwambia wewe na ubunju, shala na hapa mama. Na wewe na Ngulego shale na hapa. Nyonge mimi na hapa. Basri bandwana bana. Yafuna bwa kelela ni. Anaambia wewe Bunju kaa hapo, wewe kaa hapo Ngulego, wewe na Ukolani kaa hapo, nyote nyote tu wangu nataka niwaambie. Bunju yuko pale, Ngulego yuko pale, mimi niko hapa. Sasa mama anampointi Ngulego, anambia wewe na Ngulego, andifuni. Andifuni uyenzayo. Ukabuya hapa man, wamgusa ukolani, ukona ukolani. Ukona ukolani akabuya nakwambia ageko ukolani. Zonge daima ni ukabuya na hapa wewe unguza ukolani. Andifuni wewe. Umfundise ukolani usikelele. Andifuni. Fundise ukolani usikelele. Anamwambia mimi sitaki umfundishe kolani wizi. Anamwambia sasa mama anamwambia yule sitaki umfundishe kolani wizi mimi hapa. Anamwambia wewe na umfundishe usikolani usikelele. Lo imoto manu yamba nayo imoto yako. Mbia hizo bunduki unayotembea nayo wewe bunduki zako hizo. Lakini sitaki yani usije ukampa bunduki kolani. Lakini yuko mle mle ndani na bunduki.
Kuna bunduki.
Kolani nani Ngulego kanyamaza kimya. Aulizwa Bunju sana, wewe Bunju wewe au sebenzi wewe au nayo dawa ya kusebenzi. Bunju kanyamaza kimya, ambia wewe Bunju, wewe Bunju huna sehemu ya kufanya kazi wewe. Au usebenza kanjani na Bunju anamwambia mama mimi sisebenzi, ambia wewe na usikelemu uchonjile wewe. Anaambia wewe pia muuni wewe, alafu wewe mwizi. Mimi nikikuangalia tu mama, anamwambia Bunju, nikikuangalia tu mimi najua wewe mwizi. Naona da mama huwa na experience hiyo ya kumjua mtu. Da Bunju kabaki kimya.
Nani akumamela mama? Mina hapa ndiakumamela. Olo mama, olo mkulu mama, olo mamangu, olo mama. Basi sote tumwambia yule olo mama, olo.
Nyote tatu.
Wote watatu, mama tusamee, samahani mama. Ndayambeni lo irumu yenu, nendeni kwenye chumba chenu. Tunainuka Palestine rumu, teremka uwani kule na kwenda ndani kwenye chumba. Tukafika kule
Mimi naomba tuishie hapa kwa leo.
inshallah
Alafu na chengine, kuna mdau mmoja aliuliza kwamba kwa nini sasa hivi Ras Kajoy asende soba. Unaweza kuajibu kidogo?
soba, kwa sababu Manisefu wajua mimi nishaanza kunywa dawa. Na sasa hivi naenda mwaka wa pili wa kunywa dawa.
Dawa.
Nadhani yani huu mwaka wa pili unaokwenda sasa hivi natakiwa niumalize hii mwaka huu. Sasa nikimaliza huu mwaka na dawa inakuwa, yani dawa itakuwa nimeshaipunguza. Kama hii juzi iliyopita nilikuwa nakunywa 100, sasa hivi nakunywa 90. Yani hii leo nimeteremsha kwa dokta, yani alioniwekea kwenye chupa yangu ni 90.
90.
Yani nikifungua Ramadhani jioni, nikifungua saumu ndo nitakunywa. Yani ishapunguzwa tena 90. Sasa nikienda mwezi unaokuja tena nayo itapunguzwa, itakuja kwenye 80. Yani mwisho wake mashallah Mungu atasaidia, yani nimemaliza. Yani soba ilikuwa niende hapo kabla, hapo nyuma, yani nilipokuwa sijakwenda wapi?
Methadone. Na kwa sababu soba hawatumii dawa, wanatumia kumweka mtu ndani hivi hivi kwa kumpa maneno na nini,
Methadone ndio ilikuwa niende soba. Hivi hivi tu. Kuna vipindi soba kule kwa unakuwa unasoma.
unasoma.
Unasoma kama mfano asubuhi mkiamka saa 4 ile mna kipindi cha kusoma yani. Nakwenda tena kulala, mkiamka mchana mnakula, saa 10 tena jioni mnaingia tena darasani.
Darasani.
Yani soba wao wanatumia, wana program zao za masomo.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Yani hapo nimechelewa yani nitakiwa niwahi tokea mwanzo naende soba.
Kwa hiyo amechelewa.
Lakini Manisefu watu wanaenda soba wanakimbia kwa ile rosto zinavyowakamata.
Kwa nini?
Mtu anapanda juu ya dari anatoboa bati anakimbia.
Soba
Mtu alifanya nda chooni sijui nini, wanakuja kushtuka kule chooni, mtu kesharuka ukuta kenda mbio kwa yale maumivu ya unga.
anasikia
Yaani mtu anapoweza kama soba anaenda mtu baadaye yale maumivu
chapungua.
yashapungua, ndo mtu anakwenda soba.
Na pia soba ni gharama kidogo
Soba pia wanalipa sijui 300,000 sijui. 300,000 kwa miezi mitatu. Sasa je, kama utakaa miezi 6 ina maana itakuwa inabidi utoe 600,000. Yaani kila mwezi unachukua laki soba.
Soba. Sasa kama mtu akitaka kupeleka soba utakubali?
Kila sasa hivi muda hamna. Kwa sasa hivi muda hamna.
Kwa soba.
Wala soba hamna muda. Kwa
Kwa nini yani?
sababu sasa itabidi nivunje programu ya kunywa dawa. Alafu sasa hivi mimi niko msafi Manisefu. Yaani sasa hivi nina methadone tu kwenye mwili. Leo pia nimepima mikojo. Na methadone tu kwenye mwili. Miaka miwili Manisefu nishaacha madawa, hata siku moja Mwenyezi Mungu anajua. Nimeacha kabisa madawa miaka miwili. Yaani sasa hivi niko msafi msafi kabisa. Maanake hata ile dawa kupewa ile uondoke nayo, uende nayo nyumbani, inabidi upimwe mikojo. Wanakupima mikojo uko safi ndo unapewa dawa. Na ukija ukirudi tena wanakupima tena. Hawataki ukutwe na bangi, hawataki ukutwe na unga. Na usifanye mchezo Manisefu, nimekuja kugundua kwamba methadone inauma kushinda unga. Yaani ukipewa adhabu yake ya siku 2 bila kunywa methadone, utaona hivyo unavyohaha. Jasho linakumwagika full time jasho. Ndio maana mtu akipewa adhabu ya siku 2 asinywe methadone hataki kabisa.
Sasa ndo unaipunguza sasa, unaipunguza mpaka mwisho wake unakuja kunywa moja. Ukinywa ile moja, basi unaenda mwezi mmoja ule unaacha. Juzi tumeongea na waziri hapa, waziri tumeongea na mbunge siku ile nilipokuambia wa Kinondoni, waziri sijui wa nini yule wa TAMISEMI na nini walikuja bao, na yule jamaa wa kule yule mamlaka ya kudhibiti madawa kulevya yule kamishna pia alikuja, tukaja kuongea nao na bunge na wabunge sijui watatu wale, yaani wanasema wana programu wanazoziandaa badala ya mtu atakapokuja kuwa akishamaliza kunywa dawa, kama wanazo programu wanawapeleka watu VETA kwenye masomo, na wanasema wengine ambao watakuwa hawataki masomo wanaandaa programu za kuja kuwaingiza kwenye kazi huko huko kwenye serikali. Inaonekana huyu anaweza kuwa labda nani unahitaji ya watu wanaotumwa tumwa, yaani watu wachomeka chomeka, wanasema hawataki mtu arudi nyumbani akae bila ya kazi, na maana atarudi kwenye madawa, na serikali inatumia hela nyingi sana kuondoa watu katika hali
Kazi kama hiyo. Basi inshallah kwa leo tunaishia hapa, lakini msisahau pia kuisubscribe channel yetu na kushare pia, au sio?
Subscribe channel yetu. Yaani hivyo vitu muhimu sana, na msichoke kutaka kuuliza.
Muhimu sana hiyo.
Yaani mkitaka kucommit chochote kile uliza, unataka kuelewa
Na mtatuambia lini mnahitaji tuwe live ili pate kumuuliza Rasta Joy pia maswali pia.
maswali hilo pia ni vizuri mtupe hilo.
Au wasemaje?
Sawa sawa.